Ni Planet Bongo.
Niambie Dula mwanangu.
Mimi nachotaka kuambia ni kwamba kazi ambayo umefanya na Stamina ni wimbo ambao unazungumzwa kwa sasa mtaani, lakini kuna taarifa ambayo ninayo kwamba ilifaa kuwa wimbo, yani this vile ambavyo ulikuwa ukipewa ushauri na Stamina ile itoke kwanza kabla ya Zimbabwe, na ulikuwa na hofu kidogo ku release Zimbabwe, sijui kwa nini, utaniambia kama ni ukweli ama vipi, ila Stamina alikuwa anataka sana ianze hii kazi yenu. Nadhani alikuwa anakutamani kutokana na ulikuwa wa moto sana, hata ulikuwa anakusubiri, au hiyo iko vipi?
Hiyo Zari anaweza kuja kujibu. Zari karibu.
Zari.
Bwana anaitwa Zari sasa.
Zari na wewe.
Bwana, kwanza hiyo taarifa umeitoa wapi tuanzie?
Taarifa zipo na kutoa chanzo cha habari kidogo na kwa mtihani.
Yani deep sana.
Ndio maana bwana akatuficha mambo mengi sana baada ya kutupwa kule wapi Ununio.
Hamna, huwezi amini. Huwezi amini, kuna kitu nikikwambia unaweza usiamini.
Hebu niambie.
Nyimbo tumeirekodi baada ya Zimbabwe.
Oh.
Ndio maana yani jibu lako tunalishangaa kwa sababu tumeirekodi baada ya Zimbabwe.
Lakini ilikuwa bado haijatoka, haijawa release.
Ilikuwa yani sisi tumeirekodi kuingiza vocal, tumeingiza baada ya Zimbabwe.
Ya Zimbabwe kutoka huko.
Yaani baada ya Zimbabwe kutoka, sisi tumeingiza vocal ya hii nyimbo.
Oye, lakini sasa story ikawa hii inafaa ianze kwanza kazi yenu kabla ya Zimbabwe.
Tusingesema hivyo kwa sababu hatujairekodi. Tulikuwa hatujairekodi.
Lakini
Inaanzaje
Kwenye
haina
ngoma inaanzaje
kutoka pale.
Ngoma inaanzaje haijarekodiwa inaanzaje kutoka?
wakati haijarekodiwa?
hapana, hujanielewa.
Yaani ina maana hii ngoma imerekodiwa ina wiki moja.
Labda yani kwa Dula anapomaanisha labda tungemletea CDM te.
No. Yani kwamba
Ina
Kwa sasa ngoma
wote
wiki moja ngoma.
haijarekodi afu
Dula unamaanisha plans. Yani plans kwamba tulikuwa
plans, yes, kwamba hii ipo imesharekodiwa na hii ipo, ipi iende.
unajua kama unakumbuka mimi nimetoa international local siku sio nyingi. Plans ilikuwa ni hivi, hatuwezi kuanza na wimbo wa kundi. Sawa, hatuwezi kuanza wimbo wa Rostam kama Rostam bila mimi kutoa track yangu individual wala Roma kutoa track yake individual. Kwa hiyo ndio maana tukasema mimi nikaanza, kama unakumbuka nilitoa mimi international local wiki hii, the next week akaja akatoa huyu Zimbabwe. Alafu baada ya hapo ndo tukatoa nyimbo ya pamoja. Kwa hiyo tulitanguliza kwanza solo projects.
Speaking of nyimbo ya pamoja, kwenye Kiwalani mixtape ya kina Zaid na PDMC 2015, nimeona hadi mitandaoni wameiweka, so ina trend. Inasemekana idea ilitoka kule kwenye ngoma ya Miyeyusho, ni kweli?
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho watu hawakijui, ambacho kama watu wote wa Tanzania wanasikiza Planet Bongo inabidi wakijue.
wewe kila unavyosema watu hawajui.
Umeona, hebu tujulishe ndo raha.
Umeona?
Waungwana wanasikiliza kuliko kusema.
Sasa mimi nimepata hiyo comment. Nimepata hiyo comment. Sema sikuichukulia personal kwa sababu ya kitu kimoja. Hii nyimbo ilirekodiwa miaka 4 iliyopita. Before hii huko ama kule tulirekodi mimi na Yankila.
Nyimbo ipi hiyo? Okay.
Mwanzilishi wa hii project ambaye ndio maana tukasema kwenye interview ana asilimia zake 90 ni Yankila kwenye hii chorus. Hii chorus tuliitunga mimi na Yankila tukiwa studio kwa Amiga. Amiga Tiger ana huu wimbo miaka 4 iliyopita.
Okay.
Tulikuwa tunataka tufanyie tukio fulani hivi la show lilikuwa. Kwa hiyo ndio maana unaona chorus zake kama ya show hivi miaka vile miaka 4 iliyopita. Kipindi ambacho akina Zahidi hawajatoa hata ngoma yao wala hata albamu yao ilikuwa bado haija exist.
Mixtape ile ni mixtape.
Ni mixtape ya Kiwalani.
Ni mixtape haikuwa bado haija exist.
Okay.
Sasa sisi baada ya kupata studio, baada ya kuja kwenda studio na kupata vibe ya mimi na Roma, mimi nikamwambia Roma kuna kitu tulikifanyaga kina tukifanyaga, hatukimaliza. Ile na Ankila tulifanya chorus tu. Alafu tukuingizaga vocal za verse. Nikamwambia kuna kitu mimi nakiona kizuri lakini tunaweza tukakitumia. Yankila alikuwa ndo muhusika na mimi. Nikamwambia hapa tukaongea na Yankila. Tukaongea na dogo lao Yankila Fresh akabless hapa akasema afanyeni wauni wangu. Haina noma. Sisi ndo tukaanza kuunda mashairi. Kwa hiyo sasa hii idea wanaoleta akina Zahid na waheshimu akina Zahidi ni washikaji zetu, lakini sijui kama kwanza sijui kama wao ndo wameileta. Labda
Ameipost zaidi kwenye Instagram yake.
Yeye mwenyewe
Yes.
basi kama
anasema nini?
Amerekodi tu kiclip kwamba anaimba ile ngoma.
Ya PDMC
okay.
Yenye idea hajasema straight
kwenye gari.
Kama anatukumbusha ni kwamba
kwamba jamani kwa ameniibia.
Okay.
No, hajasema hivyo.
Lakini hamna kitu kilichoibwa. Hatujaiba beat, hatujaiba mistari, hatujaiba nini. Nadhani ni mwingiliano wa ideas.
Okay.
idea hizi zipo.
Lakini hizo zipo.
Roma mwenyewe amefanya na Baghdad. Una akili wewe?
Umeitamka vizuri Baghdad.
Ndio inavyosemwa Baghdad.
Hebu nipe tena.
Yaani hiyo ndo sahihi kabisa.
Ile Baghdad kiuni sana, hamna.
Sema no.
Au anaitwa vipi? Au anaitwaje?
No. No, kwa kesi hii msitumie nguvu nyingi sana. Make it clap, Busta Rhymes, piga makofi Professor J.
Yes, ndio hicho nilichokuwa nakizungumza.
Mchongo umeisha.
Kitu kimoja kingine kuhusiana na Zimbabwe.
Mwisho wa siku ndio hivyo.
Mwanangu jana nilikuwa napiga naye story akaniambia mimi ngoja nikutumie kiclip kidogo ambacho hii ni Zimbabwe ya mara ya kwanza. Hii Zimbabwe imerekodiwa mara tatu.
Na?
Zimbabwe imerekodiwa mara zaidi hata mara tatu. Ina kama miezi miwili kama mwezi.
Yaani ulirekodi mara ya kwanza ikawa ukaona it's too aggressive, ukarekodi ya pili.
Hatuna studio Tongwe, hatujarudi bado. Studio ya Tongwe bado haijafunguliwa. So mimi sina studio, ile home studio kama ilivyokuwa Tongwe haipo. So tulikuwa tunahamahama na Bwana Laden hapa ambaye ndo producer wa ile ngoma ya Zimbabwe na Joff Master pamoja na Yudi kwenda tulikuwa tunafanya kulipia, tunalipia studio time, unaenda studio fulani. Kwa hiyo tulianza pale kazi kwanza alipokuwa Maximizer. Pale tulichapa kama verse moja hivi. Tukaondoka na data tukaenda kurekodi Kaburu Record Sinza. Tukaenda kumalizia ngoma Final Music. Kwa hiyo ni ngoma ambayo tulikuwa tunatamba nayo katika studio tofauti. Wakati huo beat Laden alikuwa kashaianzia Dodoma. Kwa hiyo
Story ndo hiyo hiyo kuanzia mwanzo wakati unairekodi mpaka ilivyotoka hiyo original.
always mimi na edit, yani mimi nyimbo zangu karibia zote.
Unaniruhusu niicheze?
Ngoja, mimi nyimbo zangu siruhusu nicheze kwa sababu ile final version ndo nataka ichezwe. Nyimbo zangu nyingi na edit mpaka siku ambayo naenda ku release. Yani nikiona hichi kitu hiki hakijakaa sawa.
Hadi
Kama nitakuwa nimemuelewa vizuri Fifi, nadhani anamaanisha labda kulikuwa na ukali fulani wa maneno kwenye mashairi ya awali, ukaona hapana, ngoja tupause kidogo maneno au
Issue si tu kali, ndio maana tunataka final version ichezwe. Nilikuwa najaribu kutengeneza wimbo wa Zimbabwe, ni story ya maisha yangu based on true story, ni hadithi ya maisha yangu kutokana na tukio lilotokea. Lakini hilo tukio lenyewe liliteka hisia za watu wengi sana.
Yeah.
Si tu mashabiki wetu wale washikaji wa Mbagala, oi oi Roma, kuna viongozi wa dini mwanangu, mababa askofu, wachungaji. Kwa hiyo nataka nitengeneze nyimbo ambayo ni rafiki kwa sikio la kila mtu aliyeguswa, nyimbo ambayo ni rafiki kwa redio.
Mtu.
Umeelewa vizuri, nyimbo ambayo rafiki wa media, nyimbo ambayo rafiki wa kila mmoja. Kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa dini, kuna wazee wakubwa, kuna mbibi ndo anajua ndo nyimbo yangu ya kwanza eti kutoa. Yaani hajui kama Roma aliwahi kuwepo. Kwa hiyo nilitaka sikio ambalo litamgusa kila mmoja, video ambayo kila jicho la mmoja litavutiwa nayo. Kwa hiyo kuna line ukizisikiza unajua washikaji wa kitaani watazipenda. Kuna line nyingine unaona leo kina mama wanazipenda.
Kwa hiyo
Na video pia uliirudia.
mara ya kwanza kama ulipanic, yani ulikuwa na hasira nyingi inaonekana kwamba nawachorea.
Yes.
Lakini ukaona subiri tuilegeze kidogo.
Hamna, no, unafikiri hata nilipanic, idea ya Zimbabwe, yani mimi lengo langu nilitaka nilize watu. Yani kwa mara ya kwanza nilimwambia Bin Laden, Bin Laden nilimwambia nitengenezee beat
Maskini Roma jamani, yani zile.
Wakuonea huruma
ambayo no, nina hiyo idea muda mrefu, yani kwamba tunafanya muziki watu wanashangilia, watu wanacheza, sawa. Movie za Kihindi ukisikiza unaweza ukalia. Nataka wimbo ambao ukitazama, sawa. Nataka wimbo ambao mtu akisikiliza atatoa chozi. Yani namshawishi vipi kwa maneno mpaka mtu akisikiliza wimbo atoe chozi. Nadhani nimefanikiwa. Ukiingia YouTube utaona comment nyingi, Roma nimelia, Roma ndo lengo langu. It's an art, ni sanaa tu mwenyewe unajua utaishape vipi.
Hii ni Planet Bongo.